Familia yefwe, abetsa befwe, abekho befwe, emushesa mulembe mwesi. Omwami Yesu yetsomibwe. Nenya khusaba mbwe mulambera nza khusungakho Luluhya kidogo, lakini nza khusunga Luswahili khulwokhuba abandu bange bakhawulire kenza khubola babulao, khandi oundi anyala khulolakho reference later on esie ndabola. Ndimberi dakika 15 Sikwe niyakhafwa, nebakhupira isimu nindi musipitali for admission. Esie ndi khu process ya admission musipitali Coptic Nairobi, ninyola likhuwa mbu Sikwe yakhafwa 15 minutes ago. Nashukuru Mungu alinipa nguvu kusimama. Tangu wakati huo nilikuwa mgonjwa kabisa, hata nikawa operated twice, lakini nilikuwa naomba Mungu anipe nafasi ya kuja kumzika huyu ndugu yangu. Kwanza kabisa walipoita wandugu wa Sikwe, niliona kama ni sisi wawili watatu. Wandugu wa Sikwe ni wengi sana. Abalanga khu Sikwe mwana simubukhakho. Nabala nga mulisa khurira no khuli baterwa sa khuri bukhekho samana mukhole muri abandu ba Sikwe walanga mwana wefu. They are all over. We are very many. Asanteni sana. Nokhubili manya mbu khwatesha bakhasi befwe. Bali khwongene Kalara baliwo aundi balaba ni time yokhulomalomakhwabwe. Nimalisia nikhureba ndugu Jackson. Ndugu Jackson no balangire bari betse khulanga bana ba Sikwe, lakini alimo, lakini huyu Jackson ako very special to me. Ndugu katika Yesu, ndugu ameokoka, ndugu amenisaidia kwa maombi sana. Kwa hivyo sijui kama nafasi yake itapatikana. Asante. Now, nataka kuwaambia juu ya huyu ndugu yangu. Naomba Mungu anipe nguvu na ujasiri. Singeweza kusimama. I was just from the hospital bed. Lakini nataka kumwambia juu ya huyu ndugu yangu Aggrey Sikwe. Mtu wa kwanza kwenda shuleni hapa kwa boma la Yona ni huyu. Nilimuona na uniform ya Nambale, nilimuona uniform ya Lugulu Mission. A very well built young man. Mtu ambaye alikuwa mtu wa ustadi sana. Nilimjua vile nimesikia ndugu mmoja akisema, na akawa rafiki wangu wa dhati. Yeye pamoja na mkewe walipooana wakawa marafiki zangu wa karibu sana, wa karibu. Hata mmesikia kwamba nilikuwa naenda kwao Julia mara kwa mara. Lakini zaidi ya hayo nilianza kwenda huko mara kwa mara wakati walikuwa wamezaa watoto wao wawili, Okwero nende Wabwire. Nyokulanga kamera. Okwero yelsa babulanga mbu Okwero Kamuche ninzulira. Obwire babulanga mbu Wabwire Openjo nzulira. Lano yola abundu, ndugu yangu alikuwa ameenda kufanya kazi huko Uganda, kulima na mambo mengine, na ikawa watoto hawa waende shule. Mzee wangu Yona alinilazimisha kuchukua hao watoto. Wakati mimi naanza tu kazi hivi kama mwalimu, nilitoka hapo na watoto watano. Watoto hao watano, wengine hata sasa ni wazee. Auma ulikuwa mmoja wao? Ambrose ulikuwa mmoja wao? Pengine hayuko karibu. Absalom alikuwa mmoja wao. Na nikawa na yule anaitwa Okwero na Wabwire. Siku moja wageni walikuja kwangu. Mtu mmoja anaitwa Laban Aliero akasema, nataka kujua hao, wewe hujaoa, na hao watoto ni wa nani? Tuambie hawa ni ndugu zangu na hawa ni watoto wa ndugu yangu. Tuambie majina yao. Hao wengine wakasema majina, na hawa nao mwingine akasema tu Okwero na mwingine akasema Wabwire. Na hawa watoto hawajabatizwa. Alafu akasema huyu ataitwa Origin na huyu ataitwa Godwin. Majina hayo mtu aliyeita hata si mtu wa ukoo wetu, hata si wa kanisa letu. Akasema hawa sasa wakibatizwa watabatizwa Origin na Godwin. That is how those names came to this home. Na kutoka hapo walipokuwa wazima wakabatizwa hayo majina. Sasa nikachukua hao watoto na wakawa watoto wangu. Sema kweli hao watoto wa ndugu yangu Huyu Okwero kama angekuwa mzima leo angesema nilikuzwa kwa mikono ya baba huyu. Hata huyu Godwin tulipambana nao mpaka wakati walimaliza shule. Nashukuru sababu alinipa watoto wake. Kama wangekuwa watu wengine wangekataa, lakini nilikaa na wao kwa mabaya kwa mazuri. Sasa urafiki wetu ukaendelea na huyu ndugu yangu, akaanza kufanya kazi ya useremala. Wakati huo, wacha nirudi nyuma kidogo. Huyu kijana Okwero alipita mtihani kwenda form 1 1971, na mwaka huo ndio Uganda ilikuwa batani. Ndugu yangu na mke wake walikuwa Uganda, na siku ile nilipeleka hao mtoto kwa shule Mundika, na siku hiyo ndio Uganda ilikuwa imepinduliwa, na baba naye alikuwa ameenda pia huko. Ilinibidi kutembea wakati huo wa ajabu kwenda Uganda kutafuta baba na huyu ndugu yangu. Basi niendelee. Ndugu akawa rafiki na akaanza kazi ya ujenzi hiyo. Mmesikia watu wa Khasoko wakisema amejenga huko nyumba nyingi, na ile ambayo nataka kukumbuka kabisa ni juu ya kanisa hili la St. John's. Mwaka 1994 tulitaka hilo kanisa liweke wakfu, na nikaja hapa kwa wiki mzima, 7 days tulikuwa tunafanya kazi mchana na usiku. Huyu ndiye alikuwa anajenga mchana na usiku, 7 days. Nampa heko sababu alifanya hilo. Na ujenzi mwingine wote, huyu alikuwa rafiki yangu. Hata wakati mimi mama mkwe wangu aliaga huko Marachi, na mimi kwa sababu nilitaka kuonyesha Ukristo, nilishughulikia haya maneno ya mama mkwe wangu, na hata tukajenga na kaburi. Ndugu yangu ndiye alijenga hilo kaburi na tukamaliza. Wakasema atakufa, hajakufa, amekufa tu uzee. Nataka kumpa heko kwa hilo. Ndugu yangu alikuwa mtu wa heshima sana. Amri ya 5 inasema heshimu na baba na mama, siku zako zipate kuwa nyingi. Huyu ndugu yangu aliheshimu baba na mama sana. Alikuwa anaoja pombe, lakini wakati anarudi baba akishika fimbo anatoroka. Vijana wa siku hizi hakuna yule angetoroka kama baba anashika fimbo. Ndugu yangu alikuwa mtu wa heshima sana, mpaka kufika mwisho alikuwa mtu wa heshima kwangu na kwa mwingine yoyote. Heshima hiyo mimi nampa heko sana. Nataka kusema juu ya mji huu wetu wa Yona Were. Sasa huyu ndiye alikuwa amerudi nafasi ya Yona Were, na mawazo na maono ya Yona Were ilikuwa watu wasome, watu wafanyie pamoja, watu wawe na mambo ya kutendea pamoja. Nataka kupitia wale ambao ni wa uzao huu, watoto wetu, wajukuu wetu na wengine wote, come back to the drawing board na mjiulize Mungu anatakaje. Usijione wewe kama mtu binafsi, wewe jione ya kwamba you need one another. We need one another. Na tukifanya hivyo tutaona mambo mengi yakitendeka. Tutaona hata Mungu akitupenda sana. Ndugu yangu hata kama alitembea kidogo, lakini Mungu amemsaidia akamalizia kanisani. Hilo ni jambo la kwanza. Tenda jambo zuri. Proverbs 1:7 inasema kumucha Bwana ndiyo chanzo cha akili, wapumbavu hawataki hiyo. Kwa hivyo na wapitieni watu wa mji wetu, tumjue Bwana, tumpende na tumtumikie, na atafanya maneno makubwa. Kwa ushuhuda wangu, Bwana alinifanyia mema akaniokoa, na nimetembea naye. Mtu huyu ambaye anaongea, nimefanya operation sasa ni mara 6 kwa huu mwili, lakini kwa ajili ya kumpenda Yesu ninaona akinipa nguvu, na nitazidi kupenda Yesu, nitazidi kumtumikia, nitazidi kuona ya kwamba yeye tu ana uwezo na yeye ndiye anaweza kuwa mlinzi wetu. Kanisa hili la St. John's, pengine ndugu yangu ataelezea, lilikuwa kwa mikono yetu, ndugu Agre na mji huu. Mungu atusaidie tulinde hili kanisa, na kanisa hilo ndio mahali tunaweza kupata amani, tunaweza kupata hekima na mengine yote. Nataka kushukuru kwa nafasi hii ambaye nimepata kuongea. Ningalikuwa mnaongea juu ya ndugu, na mimi pia ningekuwa maiti huko mochari, Lakini sasa maiti akiongea hivi, ninaona Mungu ni mwema. Si Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu, dada, wahudumu, nataka kuwashukuru kwa nafasi hii. Najua watu wengi ambao wangeweza kuongea hawakupata nafasi, lakini nadhani yale nimesema ni almost a summary ya yale ambayo watu wanajua juu ya huyu mtu. A very hard working man, mtu wa ujasiri, mtu mtaalamu. Kwa hayo nataka kuomba Mungu ampokee huyu ndugu yangu, Mungu aweke amani katika mji huu, Mungu atende mapenzi yake, na jina la Bwana lisifiwe.